Tukio la Swalha wa Mwanza ambaye ameuawa na mumewe siku ya Jumamosi na mumewe vile vile kuchukua uamuzi wa kujiua kwa kujipiga risasi limeendelea kuteka vichwa vya habari na mazungumzo tofauti tofauti mitandaoni. Miongoni mwa watu ambao wametoa pia ushuhuda wa kuishi katika mahusiano ambayo ni ya ukatili ni Tunda, ambaye ameshare hii kupitia Instagram akisema, RIP beautiful, nimesikiliza hii story hadi mwili umenisisimka aisee. Haya mambo yapo kweli, imenikumbusha nyuma huko, na mimi nilishawahi kuwa kwenye mahusiano ambayo nikikosea kitu hata kama sio kikubwa cha kuongea tu, au alikuwa akihisi tu kitu, ninapigwa hadi nashikiwa bastola, sio mara moja wala mara mbili. Lakini mimi ni muoga sana, ilinipelekea kuacha kila kitu na mapenzi yote niliyokuwa nayo, lakini nikaona hapana, inabidi nitoke huku, hiki ni kifo. Jamani, uhai ni zawadi ambayo huwezi kupewa mara mbili. Ikiisha imeisha, haiwezi kurudiwa. Tuweni sana makini na hawa tunawaita maboyfriend au wanaume zetu. Ukiona kuna vitu haviko sawa, aisee, ni bora uachane huko. Pia hata serikali, hawa watu wanakabidhiwa silaha, inabidi wachunguzwe sana jamani. Watu wanapoteza familia zao, ni huzuni sana aisee, sio kikawaida kama tunavyosoma tu juu huku mitandaoni. Mungu atupe mwisho mwema kila mmoja wetu. Mapenzi ni furaha na burudani, isiwe sababu ya maumivu kwa familia zetu. Na kumbuka hii story pia kuhusiana na huyu jamaa ambaye alikuwa na mahusiano naye, nadhani ni mtu wa Moshi, na Whozu aliwahi kusimulia pia kuhusiana na hii story ya bastola na vitu kama hivyo. Nadhani hata yeye pia aliwahi kutishiwa bastola na huyu jamaa ambaye Tunda anamzungumzia hapa. Lakini ndio hivyo, story hii imeleta simanzi kama ambavyo bado watu wanaizungumzia. Basi ndio hivyo, tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.